Kwa kupitia utaratibu huu, alhamdulillah, kwamba napata fursa ya kuona hali zetu na changamoto zetu na matatizo yetu mbalimbali kwa namna ambayo huwezi kuyajua kwa kuhadithiwa. Kwa hiyo mimi nashukuru kwamba utaratibu huu unatusaidia kuyajua na mengine vile vile. Kwa ziara zetu za Pemba leo tunahitimisha. Niseme jambo moja, tunaishi kwenye nchi yetu, tunachotafuta ni amani, tunachotafuta ni utulivu. Leo tuko mwaka 2024. Najua kila mtu ana wasiwasi wa mwakani. Ni bahati mbaya sana, kwa sababu kwa kawaida mtu huwa anatakiwa afikishwe pahala kesho yake aitamani, lakini mtu ukimfikisha pahala ikawa kesho yake ana wasiwasi wake na ana wasiwasi nayo, kwa hakika huyu utakuwa umemdhulumu kweli kweli. Maana kumnyang'anya kesho yake umemnyang'anya uhai, kwa sababu uhai si tuliopita, uhai ni tunao kwenda. Sasa meona katika hali yetu ya siasa kwamba tumekwenda tunasema hili litengenezwe, hili lirekebishwe, ili mwakani kuwe salama, ili mwakani tufike pahala tutamani sote kuwa kufika mwakani, tusiwe na wasiwasi, jamani, itakuwaje mpaka mtu unatamani huu mwaka labda usifike, kama haya mengine hayajatengenea. Kwa hivyo na sisi juhudi tunazozichukua ni hilo. Tulipofika tukasema haya yatengenezwe, ama vinginevyo sisi hatutoona haja ya kuwa na mashirikiano na wenzetu. Tumeyasema kwa nia ya kutengeneza, si kwa nia ya kuharibu. Na sisi tumefanya hivyo kwa sababu ya kutafuta salama, kwa sababu ya kutafuta mambo yetu yatengenee. Hii ni nchi yetu sote, hatuna pengine, ndio hapa hapa. Haiwezekani kwamba mtu awe na wasiwasi. Haiwezekani kwamba ifike pahala kwamba mtu ahujumiwe, umhujumu mwenzako kwa sababu unataka kuwa kiongozi. Sasa huo uongozi una faida gani? Uongozi una maana gani? Kwa hiyo yote tunayoyachukua ni kwa nia hiyo, ni kwa madhumuni hayo. Naomba niwahakikishie tu kwamba njia tuliyoichukua tunaamini ni sahihi. Viongozi wetu mmetuamini, tunaamini ni sahihi, na tunaamini kwamba tunakoelekea yatatengenea inshallah. Ndio imani yetu, na pengine dalili zake mtaanza kuziona kwamba mambo yanaelekea yatatengenea. Wengine huwa tunawaambia kwamba mnajua, huku Waswahili wanamsemo, anasema mama wayungi ni tope, maana yungi zuri, si ndio? Lakini ukilitaka lazima uchambuage tope, si ndio? Kwa hivyo si hatuchambuagi tope kwa sababu ya tunachambuaga tope tupate yungi. Ndio njia yetu tunayotumia, na sisi mimi naomba niwaahidi kwamba inshallah yungi tutakuja nayo. Asante.